Jinga.
Asante, asante shemu, mwambie.
Kwa ajili ya mke wangu twendeni tukakae chini, mtoto wangu anaungua juani.
Yani
Hela ninazo.
tungeongea kwa sababu nimesikia
Malaika.
We, acha we mbona unakuwa na tamaa wewe? Mbona wenzako hawana shobo nundo? Huyu ana kiranga.
ni muonekano tu, umeona
Alafu nao utuliaje, utatuharibia kazi na hizo ndevu
Wajinga.
Na wewe
bana.
Mimi nadhani tungeongea labda tuwekane sawa kwa hii masuala ya viwanda.
unaongea sana, wewe si utulie.
Jinga. Sasa tunaenda kuongea, mimi nataka kweli vijana.
Ndo sisi vijana ndo sisi.
Tupo bosi. Sisi tunapiga kazi mpaka mwenyewe hutaamini.
Acha kujifanya wewe chawa.
Haki ya Mungu.
Unakuwa chawa, unamwapia shingo. Mbona vijana waovu?
Ah, usiwe mkali. Wewe unataka vijana, wewe tulia.
Tukaongee pembeni, mtoto wangu anaungua, najua hela ninayo.
Tuongee. Twende.
Jinga, usimwanga, wewe unamwangalia, unamwangalia shemeji yako mjinga.
Ah, twendeni. Twendeni.
Yaani kiukweli blaza, mimi hadi hapa tulipofikia nashukuru, yani hata kutusikiliza kwa sababu huwezi amini. Tupo tu mtaani, umeona? Ndio maana hata pale nilivyokusikia unazungumzia masuala ya viwanda, nikasema basi ni kama tu Mungu. Umeona?
Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi tunashukuru hata kwa kutusikiliza, yani ukitusaidia utakuwa umetuokoa mimi na wenzangu hapa.
Sio vijana wa ovyo wajinga nyinyi.
Hapana blaza. Yani hata huu mtaa ukiulizia, yani kila kazi huwa tunapambania, umeona?
Tulipotoka kule kuja hapa, nyinyi vijana wote watatu mmenitoa na wife, tumekuja hapa kuongelea biashara ya viwanda. Mtaweza kazi?
Sisi nadhani
Si kiongozi, sisi
Kama mimi.
yani hapa kazi yani
hiyo imeisha hiyo.
Huyu mwenye ndevu na wasiwasi naye mjinga.
Huyu ana tatizo.
Ana kiranga huyu.
Ana tatizo, ana tatizo.
hana shida. Yuko vizuri, yani ondoa wasiwasi.
Sasa sawa, kiwanda changu mimi kinajihusisha na masuala ya viatu. Sasa mtaweza?
Sisi kiukweli tutaweza. Yani ndio maana mzee
Tunaweza kiongozi.
Sasa
yani sisi yani swala la kazi ndio maana nikakwambia hivi mzee tunakuomba.
Tunaweza.
Ngoja kwanza.
mbona unajifanya una kiranga wewe?
Hiyo ni tu. Kwa hiyo umeona mzee.
Jinga wewe.
Ina maana sisi blaza mpaka tukakufuata ni kwamba hii kazi tunaitaka.
Na mashamba naye
Umeona? Kazi tunaitaka, yani hatuna kazi nyingine mtaani. Ndio maana hata tulivyoona unazungumzia masuala ya viwanda, uongo jamani.
Kabisa, kabisa.
Wote tukasema bwana kama tukwenda kwenye kiwanda, ina maana hata zege tunaacha, kila
Letu moja.
Jinga nyinyi.
kitu tunaacha.
Mnajifanya mnashashia, mtaweza kazi?
Na
Naulize mara ya ngapi?
kazi tunapiga,
Mke wangu.
Kazi tunafanya.
kazi tunapiga.
Sasa mpo tayari kudili na viatu?
Ndio. Mbona hilo limeisha?
Blaza, yani ina maana
Hilo likwisha.
Mnapiga na makofi nyie wa Mbeya washakunako nyinyi.
nyie acheni.
Mnataka kazi mnaleta, mimi ndawanyima kazi sasa hivi.
Acha.
Sasa kwa kuwa we mwanangu analia. Sasa mwanangu utalia mpaka ukaukiwe na damu hapa. Yaani mamako atoe ziwa mbele ya hawa. Na ili lenye ndevu ndo silipendi hata kulisikia. Nipe kibegi, nenda kamnyonyeshe pembeni. Mbona unamwangalia shemeji yako?
Hamna.
Na ili lenye ndevu lina unataka kwenda wapi? Mjinga wewe.
Tatizo tajiri macho hana pazia. Samani lakini.
Kilanga.
Samani, samani ndugu.
Unataka kwenda wapi? Yaani tunaongea mambo ya kiofisi uondoke, unataka kunizunguka? Ongelea hapa hapa nikusikie.
Father House.
Jinga.
Nyumba mbaya unalinga sana wewe mzee. Vipi, shikamo? Nikusaidie nini?
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Na nimejipata msimu huu. Sasa nataka chuma na seble, mfukuze yule dogo wa pembeni, tutobolee mlango.
Le monde part en couille.
Mimi nataka niingie hapo nipigie na ceiling board, piga mluma unakuja mwisho wa mwezi. Miezi miwili nitaunganisha kwenye mwaka mzima atakao lipia bwana. Usinisumbue sawa?
Sasa begi. Unachungulia nini? Hujui begi la mke wangu.
Samani kiongozi, samani, samani.
Humu sasa ndo kuna mashine zenyewe za kuchakatia viatu, sawa?
Haina shida bosi.
Unanielewa mwenye ndevu? Maana wewe una kiranga, sijui mwenga, huyu mwenga nini huyu?
Hata kama kuna giza tuwashe hata tochi.
Acha ujinga wewe. Sasa na mashine, hebu shika hii.